Patricia Kameri Mbote mwenye umri wa miaka 57 alitakiwa ajieleze kuhusu maamuzi tofauti aliyoyafanya.
I can be calm under extreme temperatures, on a crucible, but calm. And that, I think, is a mien that is good for a judge.
Mchakato wa BBI unapania kutoa mamlaka ya kumteua kiongozi wa afisi ya Ombudsman na kuipeleka katika afisi ya Rais, jambo ambalo limeweka kamati ya BBI kwenye njia panda na tume ya huduma za mahakama JSC kwa kile wamekuwa wakidai kitahujumu uhuru wa mahakama. Profesa Patricia Mbote alijipata na wakati mgumu alipotakiwa aeleze kuhusika kwake na BBI.
Have you engaged with it?
I was not involved in BBI at all. And the reason that I got into BBI was actually pretty, it's an interesting issue. And I was out in the village and somebody called me, said they are looking for a scholar to read this document and present it to Kenyans. And I asked, why won't it be presented by the ones who wrote it? And I don't know why they couldn't pick on one of them. Your guess is as good as mine.
Kuhusu suala la uwakilishi wa jinsia wa thuluthi moja wa jinsia moja, Patricia anadai kuwa nchi ilijiweka katika hali hiyo bila kutathmini jinsi itakavyopiga hatua na kuwafikia sheria hiyo.
Cannot have those elections if we will not meet the two-thirds gender. That would have been achieved. But when you're dealing with norms of customary law, which have, because you know they are not written, they are living and dynamic.
Lakini ilipowadia wakati wa kuangalia uadilifu wake, Mbote alikabiliwa na tuhuma kuwa alishirikiana na wenzake katika chama cha wanasheria kutatiza juhudi za mgombea mmoja katika uchaguzi wa chama hicho.
What would be the first thing you would fix?
With the executive and other arms of government, I have worked with different arms of government, and of course not as Chief Justice. And I think diplomacy and negotiation are ways in which one could actually work with these institutions.
Wagombea wawili tayari wamepigwa msasa, wanane wamo kwenye laini, na kesho itakuwa zamu yake Martha Koome kujielezea mbele ya tume ya idara ya mahakama mabadiliko anayopania kuleta katika idara ya mahakama. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.